KASACO TV, we make it happen.
Ni mchezo wa mkondo wa mtoano, zilikuwa zinachuana ni Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys katika ligi hii hapa ya watoto wadogo Cup. Nafasi nzuri sana wanazo, 90 za maangamizi zinakwenda kuamua, lakini mchezo unakuwa ni mbovu kulingana na uwanja, maji yamejaa sana, lakini sheria inasema tunapiga kibo hivyo, yani tunakipiga hivyo hivyo, hamna kuahirisha mchezo hapa. Sisi tumeleta mvua bana, uwanja ni mzuri huu hapa. Bado taratibu inaendelea kufanyika, wachezaji wanatamaki kusubiri kipwenga cha refari. Mchezo huu uende kutamatishwa 90 za maangamizi ni katika uwanja wa Seve Stadium zone ya 14 huku. 90 za maangamizi zimekwenda kuanza, kipwenga tayari kimeruhusiwa na refari. Ni dakika chache tu tokea mpira uanze, akiwa na umiliki nao ni mchezaji wa CD3 Ghetto Boys ambaye ndio goalkeeper huyo hapa.
Sasa yenda mtole mpelelo twanje ila gap ya to rendre difficile ila bongo yoinda sawa.
Nini kinaendelea kule? Refari anajaribu kumtahadharisha goalkeeper katika nafasi yake ile pale. Mchezo umeanza kwenye mita 6.
Ni wa frene huyo.
Sasa kama ni wa friend akaja kwa mbele.
Sasa Yesu ndio anatakiwa kwa
Nafasi wanayo CD3 Ghetto Boys.
Sasa tutoe sasa.
Cheza Majalo kumtafuta nani huyo hapa?
Wewe huyu ni nani?
mwache blaza, achana naye, achana naye.
Wewe sio kabisa. Wewe mwenyewe
Anajaribu kutafutia mpira njia yake.
Huyu wewe uelewi,
ule pale ni nani?
Weka cross moja nzuri lakini imekuwa ni fail.
tulia. Achana naye blaza, achana naye, achana naye.
Mimi ni mbishi sana bana.
Namjua sana huyu.
Ni mpira wa kutupa katika nafasi namba 10 mgongoni, Mambrichi huyo hapa. Anajaribu kutafutia mpira njia yake. Water cross, nafasi nzuri kwenye box. Weka kamba. Amekosa. Ni off target ya kwanza hiyo ameipata CD3 Ghetto Boys. Ni nje ya box kidogo. Hii ni test mitambo wanakuambia. Anajaribu kumpima golikipa wa Hodari ambaye amekuwa ni hodari kabisa kweli kweli. Ni kamba moja nzuri lakini imekuwa ni off target. Nafasi nzuri wanayo Hodari, umiliki wa mpira wakiwa nao ni kwenye mita 6. Weka Majalo kusambaza kete katikati ya uwanja, under control lakini imekuwa ni loser. Cheza nzuri kasi captain Surprise Mautundu Maujanja katika uwanja, weka cross moja nzuri kumtafuta nani, under control. Majalo mazuri kumtafuta lakini toa jahazi. Cheza kazuri, umiliki wana Hodari, weka Majalo kumtafuta nani katika nafasi Hodari, lakini amecheza kazuri. Beki namba 5 yule toa, ni mpira wa kutupa kutoka upande wa CD3 Ghetto Boys. Huu umekuwa ni mpira wa kutupa wa kwanza katika mchezo huu wa mkondo wa mtoano, ni Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys. Hii ni Kasaco TV inakuletea matangazo mubashara, nyuma ya kamera akiwa ni The Down. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Nafasi ya Hodari, cheza kazuri, kutupa again, wanakuambia hiyo ni unatupwa tena kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Nafasi wanayo Hodari, nafasi umekuwa ni mrefu, umetoka nje, ni mpira kuna mita 6. Umiliki wanao CD3 Ghetto Boys. Kete wanayo CD3 Ghetto Boys. Jaribu kusambaza upendo lakini uwanja umekuwa ni fail.
Omugariruka cyane ukambuyenge.
Nafasi wanayo CD3 Ghetto Boys kuna mita 6 hizi. Hamrisha kete upande wa kushoto wa uwanja huku under control. Sambaza kete kumtafuta nani, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Ni katikati ya uwanja hapa. Jaribu kutetea mpira wako, piga tackling lakini imekuwa ni fail. Nafasi nzuri wanayo Hodari, sambaza kete upande wa kushoto wa uwanja. Ni 30 mgongoni, ni 20 mgongoni hii hapa. Anaitwa nani huyu? Cross moja nzuri ni kona kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Hii ni kona ya kwanza katika mchezo huu wa maangamizi, mchezo huu wa mtoano ni Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys. Imekuwa ni kona ya kwanza katika 40 ya kwanza hizi za mchezo huu wa maangamizi. Habaki mtu salama hapa. Weka cross moja nzuri sana. Amekosa. Cross moja nzuri sana lakini imekuwa ni fail. Cross mkaa imekosa mtu wa kuitendea haki. Maji yamefika kohoni CD3 Ghetto Boys. Cheza kazi nzuri, Anajaribu kuondoa jahazi under control katikati ya uwanja, sambaza kete, lakini imekuwa ni fail pasi mkaa. Nafasi nzuri wanayo Hodari, sambaza kete, weka majalo katikati ya uwanja huku, tusambaziane upendo. Nafasi moja nzuri ameitengeneza, lakini amecheza kazi nzuri under control, safi sana. Jaribu kutafutia mpira njia yake, lakini pasi imekuwa ni pasi mkai hapa. Umiliki anayo beki wa Hodari, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Nafasi nzuri under control, tusambaziane upendo. Weka cross moja nzuri kwenye box, lakini kete imekuwa ni ndefu. Umiliki ni wa goalkeeper. Under control ni katikati ya uwanja, sambaza upendo. Hiyo ni V pass inatafutwa hapo, cheza kazi nzuri. Captain Kasi anajaribu kutafutia mpira njia yake, piga pasi mkaa. Kwa mujibu wa refaria anakuambia amecheza mazambi, ni foul kuelekea upande wa Hodari, ni katikati ya uwanja hapa. Hii ni Kasaco TV inakuletea matangazo mubashara. Mchezo huu mkali ambao tunakwenda kuamua 90 za maangamizi ni katika uwanja huu wa Seve Stadium, zone ya 14. Umiliki wanao nyuma ya mpira akiwa ni beki namba 5, cheza cross moja nzuri, nafasi wanayo hii hapa. Umiliki umekuwa ni wa goalkeeper. Sambaza kete huku tugombanie, lakini imekuwa ni mrefu sana. Anakwambia mimi si mchezaji swala bana, niwekee mpira mfupi. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys, umiliki ukiwa ni wa Hodari. Klabu moja nzuri sana, walifanya vizuri kwenye makundi, wametoka na pointi 7. Mpira wa kutupa again kuelekea upande wa Hodari, tunasambaziana upendo, cheza kazuri. Kasi kumtafuta nani yule, nafasi wanayo CD3 Ghetto Boys. Cheza moja ya full back pass kwa nyuma, cheza V pass, lakini imekuwa ni mkaa. Cheza pass mkaa, najaribu kutafutia mpira nje yake, umecheza faulu, ni mazambi, ni faulu kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Ni mita kadhaa tu, mpira umesambazwa huku, anajaribu kutafutia mpira njia yake, show me the way, anakuuliza Kasi katikati ya uwanja. Captain amekuwa na utulivu mkubwa sana, lakini amecheza pasi mkaa. Ni umiliki wa Hodari sasa, sambaza kete under control, tunasambaziana upendo sante, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Kasi again, nafasi nzuri ameitengeneza kwa nani yule, weka kwenye katikati hapa ya uwanja, sambaza upendo again, nafasi nzuri hapa, cheza cross, lakini imekuwa ni cross mkaa, jaribu kutoa jahazi, sambaza huku kumtafuta nani, lakini ulikuwa ni mpira mrefu sana umetoka, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Nafasi wanayo CD3 Ghetto Boys. Surprise mautundu maujanja, nafasi nzuri hile, cheza kazi nzuri, nafasi nzuri ametengeneza CD3 Ghetto Boys. Cheza cross, lakini imekuwa ni cross mkaa, alijaribu kumtafuta mtu lakini imekuwa ni amepiga patupo, amecheza kwenye hamna. Tusambaziane upendo, cheza v-pass katikati ya uwanja hapa, nafasi nzuri, mpira kugombania huyu kwenye pressure, nani yule ameweka mguu, nafasi nzuri CD3, weka cross kwa juu, cheza kazi nzuri, under control. Kasi kuna umiliki wa mpira lakini imekosa nguvu. Safi sana safari na hiyo nakwambia ni safari na mziki, lakini uwanja umekuwa ni chachu kwa wachezaji, uwanja umekuwa ni mbovu, uwanja umekuwa ni mbovu pakubwa, wanashindwa kutuonesha maarifa, wanashindwa kutuonesha makali yao. 90 hizi za maangamizi katika hatua ya mtoano. Cheza foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Mchezo unaanza chap chap kwa haraka, amna kuchelewesha muda, weka cross kwenye jicho ya box, cheza kazi nzuri, under control Kasi captain, weka majalo kwa juu, cheza kazi nzuri, jaribu kupunguza jahazi, umiliki wanao CD3, cheza pasi mkaa, sambaza upendo katikati ya uwanja hapa, nafasi nzuri, tusambaziane upendo, pasi fupi fupi, cheza v pass kumtafuta nani yule, lakini Ameshindwa kuwa na umiliki mzuri wa mpira. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari.
Ushire mu ibegi. N'umupira
Niwekee kifuani, under control, nafasi nzuri anayo, weka cross moja nzuri, lakini mpira umekuwa ni mrefu sana. Toa jahazi, yamenifika kohoni bana, siwezi kuyacheza cheza peke yangu. Ni mpira wa kutupa. CD3 kwenye umiliki wa mpira. Nafasi nzuri wanaitengeneza CD3 hii hapa nje ya box. Nafasi nzuri CD3, cheza pasi mkaa. Ni mpira wa kupanga kwenye mita 6, umiliki akiwa nao goalkeeper Hodari. Ni kwenye mita 6, sambaza kete, cheza kazuri, cheza kazuri again, lakini imekuwa ni fail. Huu ni mpira wa kibabe katika uwanja huu wa kibabe. Nafasi nzuri, cheza mazambi, ni foul kwa mujibu wa refari kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Refari anasema niwekee hapo nihesabie line za ukuta. Kuna nini hapo? Mbona sielewi? Toa weka, toa weka, na weka unatoa. Ni miguu ya ukuta inakwenda kuhesabiwa na refari. Nyuma ya mpira akiwa namba 3 mgongoni, beki kisiki wa Hodari huyu hapa. Nafasi nzuri wanayo Hodari katika uwanja huyu wa Save Stadium, zone ya 14. Weka majalo kwenye jicho ya box. Nafasi nzuri lakini imekuwa ni lose. Anajaribu kuangalia ni vijana wake wako wapi, wamejipanga vipi kusudi asambaze kete, asambaze upendo. Weka kwenye center ya uwanja kule, under control, lakini maji yamekuwa ni chachu sana viwanja vyetu vya kijijini hivi hapa kambini ya Nyarugusu. Nafasi nzuri amesambaza kete, under control. Toa jahazi, sitaki nifike kohoni mimi. Sambaza pesi moja nzuri, v pass, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Pasi fupi fupi, mpira unaelekezwa under control. Nafasi nzuri, anajaribu kutafutia mpira njia yake, cheza v pass. Nafasi nzuri wanayo Hodari, cheza kaa nzuri, cheza mazambi. Kwa mujibu wa refaria na kwamba amecheza mazambi. Tunaanza chap chap kwa nyuma, majalo marefu katikati ya uwanja huku, cheza kwa kazuri, punguza jahazi, toa jahazi, kazuri, cheza heda under control, kifuani ni kama kwenye maji. Nafasi nzuri hii hapa, cheza kazuri, kasi again, umegusa bana, amegusa katikati ya uwanja hapa. Ni faul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Ni dakika kadhaa zimekwenda kuchezwa, bado ni sare tasa, hamna ameshaonesha makali ya kugusa lango la mwenza. Ni nafasi nzuri wanazo, weka kete, cheza kaa nzuri, nafasi nzuri wanayo Hodari Kamba. Ah, what a block! Nafasi nzuri sana hii. Kasi katika umiliki wa mpira, sambaza kete huku, cheza kaa nzuri, cheza mazambi, ni foul kuelekea upande wa Hodari. Kuna nani yule ameanguka kwa chini? Refa anakuambia subiri tukamcheki. Huu ni binadamu bana, skuti kashavunjika hapa. Nafasi nzuri hii hapa, tumwangalie kwanza. Ni beki kisiki wa cheza kaa nzuri, anajaribu kupunguza jahazi, ni katikati ya uwanja under control, lakini imekuwa ni control ya mkaa kabisa. Hii hapa ni fail. Nafasi nzuri wanayo CD3 Ghetto Boys, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Nani huyu hapa? Safi sana, pasi moja nzuri sana katikati ya wimbi la watu, tafuta box, lakini kuna beki ukuta ameweka ya kwake pale. Punguza jahazi, under control, Utulivu mkubwa sana wanao CD3 Ghetto Boys. Anajaribu kutengenezea mpira lakini imekuwa ni pasi mkaa, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Umiliki wa mpira wakiwa nao Hodari, cheza pasi moja nzuri katikati ya uwanja, tunasambazana upendo, ni pasi fupi fupi, nenda kwa mjomba, rudi kwa shangazi. Mpira wenye hadhi kubwa, lakini uwanja umekuwa ni chachu kwa wachezaji. Piga mpira mrefu, ni mpira wa kupanga kwenye mita 6, umiliki akiwa nao golikipa wa CD3 Ghetto Boys. Anza kwa chini huku, nani huyu? Show me the way, nionekanie bana, nisambaze upendo. Kasi katikati ya uwanja, sambaza upendo, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Kuna umiliki wa mpira namba 2 mgongoni, mchezaji wa Hodari, tengeneza kusoto kwa uwanja kule. Surprise Mautundu Maujanja wamecheza foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Cheza madhambi, anajaribu kuwasawa wachezaji wa CD3 referee kwamba unahitaji utulivu mkubwa, na hii ni nafasi ya mwisho nimekupea. Ni mimi kiongozi hapa. Miguu 9 ya ukuta inaenda kuhesabiwa na refari huyu hapa. Nafasi nzuri wanayo Hodari. Hii ni takwimu zinasema hii ni faulu kama ya tatu hivi wameipata hawa. Sambaza kete kutafuta box. Cheza kazuri kasi captain huyu hapa. Katikati ya uwanja CD3 kuna umiliki wa mpira. Sambaza kete kumtafuta Mabrichi yule under control. Nafasi nzuri wanayo CD3 Ghetto Boys. Weka kofu moja nzuri kumtafuta nani? Surprise Mautundu Maujanja. Nini hii? Cheza kazuri. Punguza jahazi. Beki ukuta. Univuki bana. Tumeagizwa kuja kufanya kazi. Weka full back kwa nyuma under control. Nafasi nzuri lakini imekuwa ni pasi mkaa. Umiliki wanao CD3. Toa pasi moja nzuri sana kumtafuta Mabrich lakini inakuwa ni offside. Umeotea. We ni mwizi bana. Hayo ni madhambi. Refari ameamuru kona ipigwe. Ni baada ya mchezaji kuumia. Nafasi nzuri CD3, cheza kazi nzuri kupunguza jahazi. Nafasi anayo again Kasi under control, cheza na Kasi amemsambaza, cheza v pass lakini imekuwa ni pass mkaa. Nafasi anayo CD3, offside kwa mujibu wa refari. Ameotea. Chap chap kwa haraka, tunaanza, tumeagizwa kazi. Hizi ni 90 za maangamizi. Kwenye hatua hii ya mtoano ni Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys katika uwanja huu wa Seve Stadium, zone ya 9 or ni zone ya 14. Umiliki akiwa nao golikipa. Sambaza kete katikati ya uwanja. Nafasi nzuri, kaa nzuri. Anajaribu kutafutia mpira njia yake. Namba 3 mgongoni Hodari huyu. Sambaza kete kumtafuta nani? Nafasi nzuri anayo Hodari, lakini mpira umekuwa ni mrefu. Cheza foul kuelekea upande wa nini? Wa Hodari kwa mujibu wa refari. Cheza mazambi. Yupo chini mchezaji wa CD3. Mchezaji yuko chini, nini kimemkuta? Ni kama ametoa mkono pale, lakini ni refari anakwenda kuamua.
Wembuyenge. Wembuyenge. Mbuyenge. Wembuyenge. Gatoya. Sogea gatoya ha.
Nafasi wanao CD3, wanasambaziana upendo. Cheza pasi moja nzuri, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Kasi namba 6 mgongoni akiwa ni captain nahodha, anajaribu kuliongoza wimbi hili la CD3. Nafasi anayo, 2 2 dhidi ya 1. Nafasi anayo namba 10 mgongoni. Kamba. Hii ni on target ya pili wameipata. Amejaribu kujitahidi kabisa kwa kiwango kikubwa. Ni mmoja dhidi ya wengi. Ameweka kamba moja nzuri, lakini imekuwa ni off target. Hatujaiona hii kwa upande wa Hodari. Nafasi wanayo Hodari, cheza pasi mkaa. Maji yamekuwa ni chachu kwa wachezaji, lakini wanajaribu kujikaza hivyo hivyo, wanaendana na mazingira ya kwetu kambini Nyarugusu. Jaribu kugeuka nayo, lakini imekuwa ni mgeuko wa sala ule. Nafasi wanayo CD3, watoa jahazi.
Wanosa, nosa, inosa.
Nafasi wanayo Hodari sasa baada ya CD3 kupoteza mpira. Nafasi nzuri ameicheza hii hapa. Weka katikati ya uwanja kumtafuta nani?
Mwigori, mwigori.
Cheza kazuri, punguza jahazi. Mchezaji yuko chini, lakini alifanya kwambia tuendelee.
Refa, refa.
Kasi kuna mmiliki wa mpira. Cheza pasi moja nzuri kutafuta namba 9 mgongoni. Sambaza upendo kule kumtafuta nani? Nafasi wanayo hii hapa CD3. Mchezo wa kibabe dhidi ya wachezaji wa kibabe kwenye uwanja huu wa Kibabe Seve Stadium, zone ya 14. Ngoja tumcheki mchezaji ameumia. Boys kuumia na kushindwa kuendelea na mchezo, hivyo ameingia mchezaji mwingine ambaye ni namba 21 mgongoni, Malasta huyu. Umiliki wanao CD3 Ghetto Boys baada ya kuchezewa madhambi. Hagiza Kete kumtafuta nani? Kazuri. Nafasi wanayo Hodari, amekuwa ni mzembe lakini tope limechangia. Nafasi wanayo Hodari katika umiliki wa mpira. CD3 Ghetto Boys kwa nafasi. CD3 Ghetto Boys cheza mazambi. Refa anakuambia tuendelee. Hamna mazambi nini? Hii ni ndani ya box kabisa. Amejaribu kuweka pressure, amepigwa mkasi moja mzuri, lakini refa anakuambia hamna kosa. Ni kona kuelekea upande wa Hodari. Hamna madhambi yametendeka. Mashabiki wa CD3 Ghetto Boys wanajaribu kulalama, wanaona giza mbele yao. Refari amewanyima nuru. Ni kona kuelekea upande wa Hodari, lakini wanadai ni madhambi yamechezeka ndani ya box. Hii ilikuwa ni penalty kwa mujibu wa wachezaji wa CD3. Wanajaribu kwenda kumweka pressure refari, huenda akafanya mabadiliko ya maamuzi yake, lakini anaendelea kusimamia kile alichokiamua, ni kwamba ni kona kuelekea upande wa Hodari. Hii ni nuru wameikosa kabisa CD3 Ghetto Boys. Wanasema refari ametunyonga kabisa. Hii ilikuwa ni nafasi nzuri. Katika nafasi hii hapa ilikuwa tuweke kamba la penalty, lakini refa anakuambia kwamba hii hapa ni kona, hamna madhambi yametendeka. Anajaribu kuangalia uangalizi wa mchezaji, lakini ameonekana kuwa imara na kuinuka ili kusudi kuendelea na mchezo tena. Uwanja umefurika minongono, wamoja wakidai ni pena, wengine wakisema si pena, lakini refari amesimamia kile alichokiamua. Hii ni kona na ameamuru mpira uanzishwe. Kona fupi, short cone, weka majalo kwenye box, cheza kazi nzuri, lakini imekuwa ni kichwa mkai, header loose. Ni mpira wa kutengwa kwenye mita 6, umiliki akiwa nao golikipa wa Hodari. Umiliki wa Kete akiwa nao golikipa wa Hodari, anajaribu kuangalia nafasi ya kujaza majalo katika uwanja huu hapa wa zone ya 14 Seve Stadium. Sambaza Kete, cheza pasi fupi, Hodari katika nafasi, jaribu kutafutia mpira njia yake, weka majalo marefu kumtafuta nani yule. Hodari katika nafasi, lakini amepoteza umiliki wa mpira. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Weka majalo marefu kabisa kumtafuta nani yule. Refa anakuambia hinuka, tuendelee na mchezo. Unatakiwa kukomaa. Huu ni mchezo wa kibabe katika uwanja huu wa Kibabe Seve Stadium.
Ni madhambi kuelekea upande wa CD3. Ni baada ya mkula kiatu kabisa mchezaji mwenzake.
Warexi. Fukane buke buke muri biki.
Mchezo huu mzuri umepoteza hadhi yake, ni baada ya mvua kubwa na kuharibu kabisa uwanja. Ndio maujanja ameweka block pale, hamna kuvuka, beki ukuta, toa jahazi, nafasi wanayo Hodari, toa jahazi. Umiliki wa mpira akiwa nao mchezaji wa CD3 Ghetto Boys. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Mchezo bado umekuwa na sare tasa, lango bado lilikuwa limefungwa pande zote mbili. Nafasi nzuri hii, Hodari anajaribu kutetea mpira wake, lakini refa anasema umecheza madhambi, ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Umempushi mwenzako bana. Huu si mchezo wa mabondia, hii ni football. Tunasambaziana upendo. Ni madhambi yametendeka, ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Rudi nyuma, niko makini kabisa. Matatizo ya kiufundi, refari bado ameitwa kwenye meza, angalizi kuu la mchezo huu. Refari wanacheza kazi nzuri,
Ameongea na refari, muulize refari.
umiliki akiwa nao mchezaji na goalkeeper wa CD3 Ghetto Boys. Amesambaza kete pembezoni mwa uwanja. Ah, what a surprise! Haya ni mautundu na maujanja katika nafasi akiwa nayo 21 mgongoni. Cheza kazuri, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Under control namba 9 mgongoni. Nafasi nzuri wanayo hii CD3 V-pass, tunasambaziana upendo. Nafasi nzuri wanaitengeneza CD3, lakini cheza kazuri. Huku kuna mabeki ukuta wanakwambia hatuachii, tumetumwa kazi, tumeagizwa kazi. Tunakuja kumaliza katika 90 hizi hapa za maangamizi. Nafasi wanayo CD3 Ghetto Boys. Refari anasema mmecheza madhambi katikati ya uwanja hapa. Ni mpira wa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys.
Hey, ina maana makosa wenzetu yani hamwayaoni. Sio poa.
Katikati ya uwanja mchezaji wa CD3 Ghetto Boys amecheza madhambi. Ni foul kuelekea upande wa CD3.
Wewe mwalimu wewe.
Cheza madhambi. Umiliki wa mpira ni Hodari wanao.
Jamani, kuanzia hapa watu hawatakiwi. Yaani ile eneo hili kama sio
Kipwenga kimeamuliwa. Cheza kete kule. Cheza kazuri kupunguza jahazi. Umiliki wanao CD3 Ghetto Boys. Sambaza upendo kumtafuta namba 9 mgongoni. Nafasi nzuri wanao, cheza V-pass lakini ameweka mguu. Hawezi kuondoka, nimeagizwa kazi na nakuja kufanya kazi. Ni 90 za maangamizi. Hii ni 45 ya kwanza ambapo mchezo bado ni sare tasa, lango bado limekuwa ni ngumu. Tutapakana mpaka mafuta, tutapelekeana moto mpaka lango lifunguke. Nafasi wanayo hii CD3, cheza V-pass. Kuna mmiliki wa mpira CD3. Surprise Mautundu Mauchanja hapa, umiliki wanao, cheza V-pass lakini umejaribu kuweka ugumu wa lango. Offside, ameotea kwa mujibu wa refari na kishika bendera. Mchezaji ameotea, hatumruhusu mwizi kucheza. Tunataka uhakika wa kile unachokifanya. Umeotea bana. Umiliki wa mpira wakiwa nao Hodari. Sambaza kete pembezoni mwa uwanja huko. Ameongeza kasi ya mpira lakini umekuwa ni mpira loose. Pass mkaa, nafasi wanayo toa jahazi. Ni mpira kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Mpira kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys umeamrishwa na refari kwamba tuliamshe bana. 45 zimetamatika ambapo sare imekuwa ni tasa, amna mtu ameona lango la mwenzake. Ni Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys. 45 zimetamatika, tunakwenda 15 za mapumziko kuja kutamatisha 15 zingine kutamatisha 90 za maangamizi katika uwanja huu hapa wa 14 dhone hii hapa ni Seve Stadium. Imetoka sare tasa Kuna 45 za kwanza. Hii ni Kasaco TV, nyuma ya kamera akiwa ni Zadon.
Kasaco TV, we make it happen.
Ni mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo, akiwa ni Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys. 45 za kwanza zimetamatika baada ya kupata sare tasa. Hizi ni 45 za pili kutamatisha 90 zetu za maangamizi uwanjani hapa zone ya 14 ni Seve Stadium. Nafasi wanazo timu zote mbili ni baada ya kupata sare 45 za kwanza. Hizi ni 45 za pili kutamatisha 90 za maangamizi. Hii ni mechi ya kibabe katika uwanja huu wa kibabe, ni Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys. Lefali ameingia na kete uwanjani kuamuru mchezo uanze. Amekuwa ni mwamuzi mwenye makini sana. 45 za kwanza, hizi ni 45 za pili, tuone performance yake itakuwa ni vipi, lakini amekuwa na minongono mikubwa sana kutoka kwa mashabiki wa CD3 Ghetto Boys baada ya kuwakatalia pena yao na kuifanya kuwa kona. Ni 45 za maangamizi zinakwenda kutamatika leo. Ni Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys. Tunasubiri kipwenga kiamuriwe kusudi kuzitamatisha 90 za maangamizi katika mechi hii ya kibabe kuwahi kushuhudiwa Nyarugusu kwetu hapa. Hii ni Kasaco TV, nami ni Ishara Media, nyuma ya kamera akiwa ni Zadon. Mpira umeanzishwa kwa nyuma, nafasi akiwa nao Dibale, sambaza kete kwa Dibale tena katikati ya uwanja, surprise mautundu hayo, nafasi nzuri ameitengeneza, cheza kaa nzuri, amejaribu kupunguza jahazi. Ni mpira wa pressure, CD3 kwa mmiliki wa mpira, weka kete moja nzuri kwenye box, cheza nafasi nzuri, toa jahazi. Kuna mmiliki wa mpira akiwa nao ni Hodari, amejaribu kutoa jahazi, ni katika nafasi hii hapa CD3 wanayo, sambaza kese kwa kasi, weka majalo marefu sana kumtafuta Dibal, lakini mpira umekuwa ni mrefu. Nafasi wanayo hii hapa Hodari, kuna mmiliki wa mpira, cheza pasi moja nzuri sana pembezoni mwa uwanja kumtafuta nani, show me the way, lakini ameshindwa maarifa. Ni mpira kutupa kuelekea upande wa Hodari. CD3 kuna mmiliki wa mpira, anajaribu kutafuta mpira njia yake, majalo mazuri. Nafasi wameikosa hii hapa CD3 Ghetto Boys. Ni dakika chache tu za 45 za pili hizi hapa. Amekosa nafasi nzuri sana baada ya kuwekewa cross moja nzuri sana, lakini mpira umekuwa ni mrefu. Under control kama kwenye match, anajaribu kutafutia mpira njia yake, weka cross kwenye jicho ya box, cheza kaa nzuri, kamba! What a save! Punguza jahazi katikati huu wa Kibabe Seve Stadium, bado ni sare tasa. Hizi ni 45 za pili za maangamizi kutimitisha under control. Amejaribu kutetea mpira njia yake, nafasi nzuri ameitengeneza, nafasi wanayo hii hapa Hodari ametoa jahazi, lakini ametoa jahazi, imekuwa ni advantage kwa CD3 Ghetto Boys. Umiliki hanao goalkeeper Hodari, yupo hodari kabisa, amekuwa makini katika lango lake, eneo la box amekuwa yupo makini katika nafasi, anajaribu kutembea mpira nao, huyu hapa namba 2 mgongoni, cheza pasi mkaa, ni mpira wa kuelekezwa upande wa Hodari. Cheza pasi mkaa, toa jahazi, cheza kazuri mchezaji wa Hodari, umiliki wanao kasi, captain cheza kazuri, amecheza madhambi, ni foul kuelekea upande wa Hodari. Kwa mujibu wa refa amekwambia umecheza madhambi. Nyuma ya mpira akiwa ni Deni, beki kisiki kabisa, amekuwa akijituma, toa kete ndefu sana kutafuta box, cheza kadhuri mchezaji beki kisiki wa Hodari, namba 5 mgongoni. Ni mpira wa kutupa kuelekezwa upande wa Hodari, umiliki wa mpira wakiwa nao CD3, lakini amecheza mpira mkaa, nafasi bado wanayo CD3, namba 10 mgongoni, nani yule, weka cross moja nzuri, cheza kazuri, toa jahazi, cheza kazuri again, nafasi anayo Kamba, oh. Amemwekea ukuta, hajafaulu kwa kile alichokuwa anakusudia, nafasi ameipoteza. Cheza pasi moja nzuri, V pass, lakini amekutana na ukuta. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Mchezo umekuwa ni wa kibabe. Nafasi moja nzuri ametengeneza Hodari, wanasambazana upendo, vipasi fupi ndogo ndogo, cheza kwa nyuma, lakini umiliki wa mpira wanao Hodari. Kwa mujibu wa refaria anasema amecheza mazambi. Ni mpira wa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys baada ya kumpush mchezaji mwenza. Unaambiwa huu si mchezo wa mabondia, hii ni football. Huu ni mchezo wa kibabe katika uwanja huu wa Kibabe Seve Stadium. Rudisha nyuma bana.
Tunacheza na watu makini. Nafasi wanayo Hodari nyuma ya mpira akiwa ni mchezaji namba 2 mgongoni. Sambaza kete huku kumtafuta nani, lakini amecheza pasi mkaa. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Nafasi ya mpira wakiwa nao CD3 under control kama kuna maji. Cheza v pass kumtafuta nani? Nafasi nzuri wanayo CD3. Surprise mautundu maujanja, wapi unaenda? Nafasi nzuri amemtengenezea nani kwenye pressure, weka kamba, lakini umemfikia pale pale. Amesema kwamba mimi nimeagizwa, siwezi kupoteza mpira. Umiliki wa mpira wanao Hodari. Amesambaza pesi lakini imekuwa ni pasi mkaa. Kasi captain katika nafasi, weka majalo mazuri, under control. Nafasi wanayo CD3, toa jahazi. Maji yamefika kohoni wachezaji wa Hodari. Hali imeelekea kuwa ngumu. Ni kama dakika 5 hivi mpira bado kufika kwenye lango la CD3 Ghetto Boys. Hii ni ishara ya kwamba hali imekuwa ngumu upande wa Hodari. Katikati ya uwanja, Deni katika nafasi anajaribu kutafutia mpira njia yake. Show me the way. Kasi captain sambaza vipas, lakini nzuri, cheza kazuri. Umiliki wanao CD3, umecheza madhambi, ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Mchezo umechangamka, ni hamshamsha, mashabiki wana enjoy ball hapa zone ya 14 Seve Stadium. Nafasi wanayo CD3, cheza kazuri kwenye umiliki wa mpira 21 mgongoni, chezaji la CD3 hili anajaribu kutafutia mpira njia yake, anakuambia show me the way, nioneshe njia nikupewe nafasi. Ni mshikamshike viwanjani kwa siku ya leo katika mechi ya kibabe hatua ya mtoano katika ligi hii ya watoto wadogo Cup. Ni kipindi cha pili hichi, nafasi nzuri wanayo nane namba 9 mgongoni, mchezaji wa CD3 yule. Uwanja umekuwa ni chachu kwa upande wake, ngumu upande wa Hodari, kwani hizi ni dakika kama 10 hivi za 45 za pili. Hodari hawajafikisha mpira kwenye lango ya CD3. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Nafasi nzuri wanayo, under control, anajaribu kutafutia mpira njia yake kwenye pressure. Nani katika nafasi, toa jahazi, umiliki wanao Hodari, cheza pasi upande wa kushoto wa uwanja huku, lakini mpira umekuwa ni mrefu sana huu. Anakuambia mimi si mchezaji swala, siwezi kuukuta bana. Ni mpira wa kutupa under control, sambaza upendo kutafuta chicho la box. Nafasi wanayo CD3 Ghetto Boys. Kazuri anajaribu kupunguza jahazi, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari again. Nafasi anayo surprise, mautundu maujanja, nini kile kimefanyika? Toa jahazi. Amechacharika sana dakika hizi za 45 za pili, akijaribu kuonesha nafasi ni kwa nini amepewa tegemezi wa timu. Sambaza upendo, lakini amekutana ukuta. Nafasi anayo ni kona kuelekea upande gani huu hapa? Ni kona kuelekea upande wa Hodari. Hii ni kona ya kwanza katika 45 za pili hizi kutamatisha 90 za maangamizi. Mchezo huu ni wa kibabe katika uwanja huu wa kibabe, mashabiki wanajaribu kuenjoy mpira. Hii ni Kasaco TV ukiwa nami Ishara TV, nyuma kamera ni Zedon. Nafasi nzuri wanayo hii hapa CD3 Ghetto Boys. Nini kimetendeka? Matatizo ya kiufundi nini? Uwanja umekuwa ni mbovu, refali wapi anaenda? Kumo pande zote, Dibal katika umiliki wa mpira, cheza V pass moja nzuri sana, kasi katika nafasi ambaza kete, nafasi anayo Dibal, bado nafasi anayo, amejaribu kugeuka nayo, lakini kwa mujibu wa refali anakuambia ni offside. Huyu ni mwizi ameotea. Umiliki wa mpira wakiwa nayo Hodari, weka pesa katikati mwa uwanja. Uwanja umekuwa ni chachu sana kwa wachezaji, hii upeleka oh, mchezaji ameumia. Nini kimetokea? Matatizo ya kiufundi. Nafasi nzuri Hodari wameipoteza hii hapa. Kuna umiliki wa mpira akiwa ni CD3, kwenye pressure ameweka mguu sasa. Cheza mazambi, ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Sambaza kete upande wa kushoto mwa uwanja, sambaza again. Mpira unatafutiwa njia yake. Cheza tackling moja nzuri sana, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys.
Umiliki wa mpira wakiwa na Hodari. Amecheza madhambi, ni mpira kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Umempush mwenza bana. Huu si mchezo wa mabondia, tunahitaji utulivu mkubwa. Mimi ndo mwamuzi nasema. Ni refali huyo. Nafasi wakiwa nayo Hodari, namba 3 mgongoni, akiwa nyuma ya kete hili katika namna ya kuisambaza kuelekea box la CD3 Ghetto Boys. Hii ni nafasi nzuri wameipata Hodari katika 42 hizi. Kipwenga sambaza kete, kete mkaa, umiliki wanao nani yule katika nafasi, toa jahazi, cheza madhambi. Refali anasema umecheza madhambi bana, weka ball wapo iagizwe. Mchezo umetawaliwa na presha ya juu, pande zote wanahusu ya ushindi. Hii ni hatua mitoano, mkishindwana kwenye 90 za maangamizi tunakupatieni kwenye penalty paka moja habaki hapa katika mechi hii ya kibabe uwanjani hapa Seve Stadium. Ni zone ya 14. Rudisha mpira kwa nyuma, tunahitaji watu sahihi. Ulimwengu wa sasa unahitaji watu sahihi, sio janja janja. Sambaza kete fupi pale, umiliki wa mpira akiwa nao, wanajaribu kumtengea nani kule, under control, lakini umekuwa ni mrefu sana. Ni mpira wa kuwaia, nafasi nzuri, ni mpira wa kutupa kuelekea mpira na pressure ya juu. Timu zote zina makusudi ya kushinda mchezo wa leo. Nafasi nzuri, goalkeeper Hodari akiwa yupo hodari kabisa, ni yeye mwanamiliki wa mpira wake. Sambaza kete pembezoni mwa uwanja, namba 2 mgongoni, under control kama kwenye match. Weka kete katikati mwa uwanja, amecheza pass mkaa kwenye nafasi Dibale, weka cross moja nzuri kumtafuta nani, namba 8 Kasim mgongoni, captain anajaribu kutafuta mpira njia yake, lakini wingu limekuwa ni kubwa, hauwezi kupita ili wingu. Surprise, mautundu yale ameyafanya. Ni foul kwa mujibu wa refari, amecheza mazambi mchezaji huyu wa Hodari. Ni foul kuelekea upande wa Hodari huku. Nafasi nzuri wameipata tena hii hapa CD3 Ghetto Boys. Ni katika 45 za pili hizi, nafasi wameipata CD3 wakijaribu kuitetea haki hapa, basi watabahatika kupata ushindi. Wamekuwa wakipata nafasi nzuri na kuzifanyia makosa. Hii ni nafasi nyingine wameipata. Nini hatima yake? Ni kete na kwenda kuamua.
Omari! Omari!
Nafasi hanayo huyo hapa. Kipwenga kinakaribia kuamuliwa, kimeamuliwa moja kwa moja. Nafasi nzuri ameitengeneza. Moja kamba, what a save! Moja bao nzuri sana, nafasi ameitengeneza na kuitetea haki. Aliyeitengeneza nafasi ni Kasi baada ya kutetewa mazambi. Mashabiki wa CD3 Ghetto Boys wameiona nuru, wameona mwanga umewashukia. Nafasi nzuri ameitengeneza, moja ya kamba nzuri. Goalkeeper amekwambia mimi si ukuta nitaachia, na ameachia kweli. Ni 45 za pili za kutamatisha 90 za maangamizi uwanjani hapa zone ya 14 ni Seve Stadium. Ametengeneza nafasi moja nzuri na kuweka bao la kibabe, moja ya mabao ya kihistoria kambini Nyarugusu, wachezaji wakiwa na tahamaki na furaha. Nafasi nzuri wameitengeneza CD3, ameweka moja ya kamba nzuri na kuleta nuru upande wa CD3. Mashabiki wamefurahika, uwanja umejaa shangwe, CD3 imewaka. Moja ya sabu na kwenda kufanyika, nani anatoka nani anaingia. Golikipa hodari amekwambia mimi si ukuta nitaachia, na ameachia kweli. Imekuwa ni kamba moja nzuri. Hii ni sabu ya kwanza kwenye kipindi hicho cha pili, akiwa anatoka namba 14 mgongoni, mchezaji wa Hodari amefanya makubwa sana, anaingia Malasta huyu hapa namba 17 mgongoni. Oh! Moja kati ya bao za kihistoria kuwahi kushuhudiwa kambini Nyarugusu ni hili hapa, bao la kibabe katika mchezo huu wa kibabe. Nafasi wanayo CD3. Kasi amesambaza upendo pembezoni mwa uwanja kule kumtafuta nani? Sambaza kete moja haunta nzuri. Fantastic pass, lakini imekuwa ni pass mkaa. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Nafasi wanayo CD3 again. Sambaza upendo.
Pasi moja fupi sana kumtafuta nani? Majalo mazuri, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Umiliki wanao Hodari. Piga pasi moja ndefu, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Nakwambia mimi si mchezaji swala, niwekee pasi fupi fupi tuzifanyie haki. Kasi katika nafasi, captain tafuta jicho la box under control. Mpira wa juu tugombanie, kwa mujibu wa refaria anakuambia ni offside, ameotea. Anajaribu kutafutia mpira njia yake. Dibal katika nafasi again. Dibal weka Majalo, sambaza ukete, nafasi wanao CD3. Ilikuwa ni chachu aupoteze mpira na apotee yeye. Kazuri ni kwenye center ya uwanja, mpira kugombaniwa huyu hapa. Cheza tackling moja nzuri sana lakini refa anakuambia ni mazambi umecheza. Hii si haki bana. Ni katikati mwa uwanja, ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Umiliki wa mpira wakiwa nao, refa amewaamuru cheza kazuri. Umiliki akiwa nao nani yule katika nafasi, anajaribu kumwekea ulinzi. Hii ni mali yangu, huwezi kuchukua, ngoja ni utoe nje afu kauchukulia huko huko. Na Hodari dhidi ya CD3 Ghetto Boys. Mpira wa kutupa again, sambaza kete kwenye box, cheza kazuri, nafasi anayo. Hii ni mali yangu, hii ni mali yangu, wanakuambia goalkeeper. Hii ndo on target ya kwanza kabisa ya Hodari kuipata katika mchezo huu. Ni ishara ya kwamba maji yamewafika kohoni. Sambaza kete katikati mwa uwanja. Dibal cheza na nani? Cheza V pass kwenye point 9 kule, lakini amemkosa. Amecheza kwenye amna, amecheza patupu, lakini kwa mujibu wa refaria anasema ni offside. Cheza umiliki wanao CD3. Nafasi, sambaza upendo pembezoni mwa uwanja kule. Anacheza na nani? Weka moja cross nzuri sana lakini imekuwa ni ndefu. Ni mpira kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Mchezo umechangamka, kila mmoja akiwa na kiu ya ushindi. Moja kati ya michezo ya kibabe katika uwanja huu wa Kibabe Seve Stadium, ni zone ya 14. CD3 wamejitoa utasa kwa kuongoza bao moja. Nafasi wanao CD3, cheza vi pass nzuri sana kumtafuta, lakini mpira umekuwa ni mrefu. Nafasi anayo golikipa, ameupoteza. Nafasi anayo CD3, weka moja lakini ameukosa. Amecheza patupu kipindi hichi, golini pakiwa patupu. Ilikuwa ni kusudi au ni nini hiki kimetokea? Nafasi nzuri alikuwa nayo, amepoteza mpira mzuri sana ndani ya goli, mlikuwa mna mtu tena. Golikipa alisogea kwa mbele lakini akawa ameupoteza kabisa. Nafasi nzuri wanayo hii hapa, ni mpira kugombania. CD3 ameugusa, lakini refa amekwambia uwanja umekuwa ni chachu, ngoja twende hivi hivi, nyie ni vijana wangu na walea kwenye pressure katika nafasi. Nani yule? Surprise Mautundu anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini amekutana beki ukuta. Hii ni beki kisiki kabisa, ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Mwamuzi anakuambia subiri, kuna mchezaji amedhurika huku. Ni nani? Ni kama mchanga umemwingia kwenye macho hivi. Hamna matibabu bana, wewe jikaushe.
Omari!
Tulimalize. Wapi madokta?
Omari!
Njoni mkamchukua mzigo huu hapa, hii ni mali yenu. Madokta ingieni mkachukua mzigo, hii ni mali yenu bana. Mchezaji namba 15 mgongoni wa CD3 yupo chini, anahitaji uangalizi wa madaktari baada ya kudhurika. Nini tatizo? Nini shida? Dibal katika nafasi, mchezaji mmoja hatari, moja tunuku toka chap chap, tumalize chap chap, biashara imalizike. Ni dakika 90 za maangamizi zinakwenda kutamatishwa hapa kwenye Seve Stadium. Inafanyika sabu, anatoka nani, anaingia nani?
Nosa nyaruka.
Anatoka namba 2 mgongoni, mchezaji wa Hodari. Alikuwa hodari kweli kweli, lakini mwamuzi anakuambia ni wewe bana, unahitajika kutoka nje. Anaingia namba 11 mgongoni. Nini anakwenda kukifanya? Anakwenda kubadilisha matokeo kwa tasa walionayo, kwa sababu wako nyuma kwa bao moja. Nafasi ya kutupa hii hapa. Cheza mtupo mmoja mfupi sana katika umiliki wa mpira CD3 akiwa nao. Cheza V pass lakini imekuwa ni loose. Cheza pass mkaa ameunguza. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Nafasi nzuri ameitengeneza. Sambaza kete. Cheza na nani yule? Katika nafasi mchezaji wa CD3 namba 2 mgongoni akiwa na umiliki wa mpira kuutupa kuelekea upande wa Hodari. Mchezo umekuwa ni wa kibabe. 90 zinakwenda kuamua na kuamuru ni nani anapita kuelekea hatua ya 8 bora. Cheza pasi moja nzuri sana, V pass. Nani yule katika nafasi? Kuna wimbi la watu. Cheza pasi moja fupi sana kumtafuta huyu. Cheza V pass lakini imekuwa ni pasi mkaa. Nafasi wanayo. Bado nafasi anayo mchezaji wa CD3. Nani yule katika nafasi? Mchezaji wa CD3 anatafuta mpira yake, nafasi nzuri kwenye box. Push. Refa anakuambia simama. Simama tuendelee bana. Simama tuendelee. Nafasi wanayo Hodari, amepoteza. Cheza V pass kutafuta nani? Nafasi bado wanayo. Weka V pass moja nzuri sana kwa mujibu wa refa anakuambia ni offside. Kwa ni V pass moja nzuri sana. Alikuwa ameicheza nani huyu hapa Dibale? Namba 10 mgongoni, mchezaji mmoja matatari, moja tunuku tulizotunukiwa hapa kambini ya Nyarugusu. Cheza moja tackling lakini imekuwa ni loose. Nafasi wanayo mchezaji wa CD3. Toa mpira nje, tujipange vizuri. Hamna pressure. Tumeagizwa kufanya kazi. Nafasi moja nzuri sana. Cheza kete katikati ya box pale, katika nafasi wanayo umiliki Hodari. Cheza kazi nzuri katika namna ya kupunguza jahazi. Ni mpira wa kutupwa tena kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Cheza kazi nzuri katika nafasi, kuna pressure, nani ameweka mguu? Ukuta umekuwa ni mgumu sana kuuvuka. Cheza madhambi, ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Ni nafasi nzuri umeipata hii hapa. Nafasi nzuri umeipata hii hapa Hodari. Ni namna ile ile walioipata CD3 Ghetto Boys na kuweka kamba moja mabao ya kibabe kuweka kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu. Ukuta wa miguu 9 unahesabiwa. Meweka ukuta pale, nafasi nzuri wanayo Hodari kama ile ile walioipata CD3 Ghetto Boys. Ni kete inakwenda kuamua hatima ya mchezo wa leo katika 90 za maangamizi. Kipwenga kimeruhusiwa, majalo moja mazuri sana. Toa jahazi, ni kona. Oh, amecheza kazi nzuri. Pira moja mbaya sana katika wingu lile pale, ni kona kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Moja ya cross yenye mafanikio makubwa katika kipindi hichi hapa cha pili, 45 za kutamatisha 90. Ni kona kuelekea upande wa CD3. Hodari akiwa nyuma kwa bao moja, CD3 akiwa ameongoza kwa bao moja. Kona moja nzuri imeagizwa, nafasi lakini imekuwa ni kona mkaa, ameunguza loose corner, lakini kwa mujibu wa refa anakuambia ni kona again, ni kona tena. CD3 wanajaribu kupelekewa moto, lakini anakuambia tutaepukana nao, hatuwezi kupoteza nuru tulioipata katika nafasi hii hapa. Ni hatua ya mtoano ya ligi ya watoto wadogo Cup. Kona again, weka majalo mazuri sana kwa nafasi, toa jahazi. Diba katika umiliki wa mpira amejaribu kutoa jahazi, ni mpira kugombania kwa umiliki wa mpira akiwa na Hodari.
Lakini amepoteza, ni lose. Kwa mujibu wa refa anakuambia umecheza mazambi, ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys katikati ya uwanja hapa. Sambaza upendo, surprise Mautundu Maujanja amekuwa yuko makini sana, cheza v pass fupi kabisa. Dibal katika nafasi anajaribu kutafutia mpira njia yake. Watu wana enjoy ball. Dibal moja kati ya tunuku tulizobarikiwa hapa kambini Nyarugusu, kiwango kikubwa kuwahi kushuhudiwa. Wachezaji wazuri sana tuliobarikiwa hapa ni moja wa Dibal akiwa na makumi mgongoni, ni mwenye hatima ya timu, anachakarika kwa ajili ya kijiji, watoto, kina mama na wababa, kuwapa nuru ya ushindi wa mchezo wa leo katika tisini hizi za maangamizi. Refari ametoa kadi ya manjano kwa mazambi yaliyotendeka kwa mchezaji wa Hodari, nyuma ya mpira akiwa ni Deni katika nafasi. Sambaza upendo pembezoni mwa uwanja kule kumtafuta, lakini amecheza kazi nzuri katika nafasi wanayo CD3 toa jahazi. Oh, amejaribu kucheza lakini imekuwa ni loose, mawazo yamekuwa ni mafupi. Toa jahazi Deni. Nafasi wanayo Dibal katika nafasi, cheza v pass kumtafuta, nafasi wanayo hapa. Wow! Ulisubiriwa sasa umefika. Nuru ya pili kwa upande wa CD3. Moja ya pasi moja nzuri aliyoisambaza Dibal namba 10 mgongoni, akaitetea haki mchezaji aliyofikiwa na mpira huo. Ameweka moja ya kamba nzuri. Bao la pili limepatikana kwa upande wa CD3. Nini wanakiona Hodari? Hodari wanaona giza, Hodari wanaona magiza, Hodari hawaoni nini kinatokea, Hodari hawaelewi. Maji yamewafika kohoni. Nafasi nzuri sana ameitengeneza Dibal na kujaribu kuitetea haki. Ni bao la pili sasa wanayo Hodari nyuma ya bao hizo. Nuru imewamwagikia wachezaji wa CD3 na mashabiki wao. Shangwe na vigeregere vinaelekea kwa upande wa CD3. Bao la pili zilizopatikana katika 45 za maangamizi za kipindi cha pili. Mchezaji Dibal katika nafasi anajaribu kufanya maajabu. Dibal, moja ya tunuku tulizobarikiwa hapa kambini Nyarugusu, namba 10 mgongoni, moja ya viwango vikubwa tulivyovipata. Cheza v-pass moja nzuri na wameitetea haki kabisa, wameitendea haki vilivyo. Moja ya nyota tulizobarikiwa hapa kambini Nyarugusu ni Dibal akiwemo mchezaji moja matata sana, anajaribu kurejesha nuru upande wa CD3 Ghetto Boys. Turudi katikati tena, hakuna namna, ni maongezi ya wachezaji wa Hodari, wanasema turudi katikati kwa mara nyingine, hakuna namna. Hatuelewi nini kinatokea, tumeona ni giza. CD3 wakiwa wanaongoza kwa bao 2, moja ya V-pass aliyoitoa mchezaji machachari huyo hapa Dibal katika nafasi nzuri na wametendea haki. Kipwenga kimeruhusiwa baada ya kuwa nyuma kwa mabao 2. Nafasi moja nzuri sana lakini umiliki wanao CD3 Ghetto Boys. Cheza V-pass, pass moja moja nzuri fupi fupi, sambaza upendo, lakini imekuwa ni loose pass. Cheza pass mkaa, umiliki wanao nani? Cheza cross moja nzuri, lakini cheza kaa nzuri. Mweka bonge la ukuta pale. Cross moja ndefu kuelekea kwenye jicho ya box, nafasi wanayo, lakini Deni ametoa jahazi. Toa jahazi again. Umiliki wanao nani hawa? Cheza kaa nzuri. Refa anakuambia tuendelee, mchezo ni mzuri, mchezo uendelee bana. Weka ukuta pale, umiliki wakiwa nao CD3 Ghetto Boys. Ni maajabu yanakwenda kutendeka hapa, ni Seve Stadium, zone ya 14 huko watu wana enjoy ball kutoka kwa kiungo machachari sana Dibal.
Sasa mpira unaanguka kule.
Toa jahazi katika nafasi, nani yule pale, mpira wa kuwahia huyu hapa. Mimi si mchezaji swala bana, anaumiliki mpira, nafasi nzuri, V-pass, anamtafuta wa kwao. Surprise Mautundu, ni maujanja anafanyika pale. Sambaza upendo kwa nani? Kasi captain, lakini ukuta umekuwa ni mgumu kuvuka kabisa. Nafasi wanayo Hodari, sambaza kete pembezoni mwa uwanja huku katika nafasi mchezaji wa Hodari namba 12 mgongoni, nafasi nzuri lakini ameipoteza. Umiliki wa mpira akiwa nao ni offside.
Atuamuru wezi kucheza bana, ni mazambi, kuibia ni mazambi. Weka mpira hapa uanzishwe. CD3 Ghetto Boys wameongoza kwa bao 2-0 dhidi ya Hodari katika uwanja huu wa Seve Stadium. Moja kati ya michezo ya kibabe kuwahi kushuhudiwa. Cheza kazuri, umiliki wa mpira namba 5 mgongoni, cheza kazuri again. Kwa lugha chao wanasema manura. Deni katika nafasi wanayo, weka kamba, weka kuta moja nzuri. Nafasi wanao kwenye box pale. Moja ya kamba, lakini kutana kuta mzito au ni kuta wa Yeriko huu wanasema. Nafasi wanayo, mpira umekuwa ni wa nje, ni mpira wa kutengwa kwenye mita 6, umiliki wakiwa nao CD3 na golikipa wao, ni mpira wa kuwekwa kwenye mita 6. Deni katika nyuma ya mpira pale, sambaza kete pembezoni mwa uwanja kumtafuta nani, lakini imekuwa ni pasi mkaa. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Vijana wanaweka makucha nje. Dybala akiwa kwenye kiwango cha juu sana katika mchezo huu hapa wa mtoano dhidi ya Hodari. Nafasi nzuri wanayo, umiliki wa mpira nao. Amka bana, huu si mchezo wa mabondia, simama tuendelee. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari again. Sorry, CD3. Cheza kichwa, header, toa jahazi, under control. Good header, header again. Ameugusa, ameunawa. Kipwenga cha sau kimelia. Refa anasema tuendelee. Nafasi wanayo, cheza kamba. Ni kona. Ameweka mguu pale. Ni sabu inakwenda kutendeka. Nani anatoka, nani anaingia? Huku mpira ukiwa ni eneo la kona. Ametoka namba 12 mgongoni, ameingia namba 7, mchezaji wa Hodari. Ni mabadiliko gani anakwenda kuyafanya? Ngoja tushuhudie katika tisini hizi hapa za maangamizi. Hizi ni 45 za pili zinakwenda kutamatika hivi punde. Ni mpira wa kona kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Ni maufundi yanatendeka, nini kinaendelea? Refa anakuambia unafanya nini bana? Weka kwenyewe kabisa, weka kwenye mshono wanakuambia. Refa ameamuru kona moja nzuri sana kwenye jicho la box, cheza kazi nzuri, nafasi wanayo, toa jahazi. Nafasi anayo mchezaji wa CD3 Ghetto Boys katika nafasi, mpira umekuwa ni mrefu kabisa, ameupoteza mpira wake, lakini katika nafasi huko alikuwa amejitenga kabisa mchezaji machachari huyu hapa namba 10 mgongoni. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Mpira umeelekezwa, alijaribu kuweka under control lakini umekuwa ni mrefu. Header nzuri sana, Jaza Majalo katikati mwa uwanja, mchezaji mgeni sambaza upendo pembezoni mwa uwanja huku, lakini uwanja umekuwa ni chachu, uwanja umekuwa ni chachu, ameshindwa kuumiliki mpira wake. Kwa mujibu wake anakuambia uwanja ni mchachu, hatuwezi. Umiliki wa mpira wakiwa nao CD3. Kasi captain katika nafasi, sambaza upendo, pasi moja fupi sana, water pass, nani katika nafasi, Dybala namba 10 mgongoni, push mchezaji Yauli bana, unatakiwa kula katika umiliki ni Hodari, cheza pasi moja fupi kumtafuta mchezaji mwenza pale. Nafasi nzuri wanayo CD3 Ghetto Boys katika nafasi nje ya box hapa, majalo mazuri, cheza punguza jahazi, umiliki wanao again. Kasi captain anajaribu kutafutia mpira njia yake, fanya masurprise mautundu, anamkaanga katika nafasi wanayo CD3 Ghetto Boys, ni pembezoni mwa uwanja, anajaribu kutafutia mpira njia yake.
Anajaribu kumkahanga lakini imekuwa ni loose, umekuwa ni mkaa ameucheza. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Kipwenga cha sabu kimelia, nani anatoka nani anaingia. Ameingia namba 10 mgongoni mchezaji wa Hodari. Anakwenda kufanya mabadiliko nini? Ngoja 90 ziamue. Ni mpira wa kupanga kwa mita 6 baada ya kutolewa nje na mchezaji wa CD3 Ghetto Boys. Umiliki wa na Hodari. Moja ya michezo yenye hadhi kubwa, lakini chachu imekuwa ni uwanja baada ya mvua. Kwa mujibu wa refa anakuambia tunakipiga hivyo hivyo, lazima ushindi upatikane. CD3 ameongoza kwa bao 2, Hodari akiwa ni 0. Weka full pass fupi kabisa, short pass. Anakuambia hii ni manura, tunasema ni manura hii hapa, ni kutoa jahazi bana, yasije kunifika kohoni. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Katika nafasi CD3 wanao, anajaribu kutafutia mpira njia yake. Dibali katika nafasi, fanya surprise mautundu kule. Umiliki wanao CD3, wanachana pass kisiki kile, wanakwambia katika nafasi anayo. Mpira umekuwa ni mrefu, ni mpira wa kupanga kwenye mita 6. Oh, ni kona. Kwa mujibu anakuambia ni kona. Kwa mujibu wa mwamuzi anasema hii ni kona bana, nimeiona vilivyo. Cheza bi pass. Matatizo ya kiufundi yanapelekea mchezo wa leo kupoteza hadhi, ni baada ya mvua kupiga na uwanja kujaa tope, lakini mwamuzi anakuambia tunakipiga hivyo hivyo. Hizi ni 45 za pili, tunakwenda kutamatisha 90 za maangamizi, huku CD3 akiwa ameongoza kwa bao 2, Hodari akiwa nyuma ya hizo. Mchezo wa kibabe katika uwanja huu wa kibabe wa Seve Stadium. Ameamuru mwamuzi kona moja nzuri sana katika nafasi. Amekoswa. Anajaribu kutetea mpira njia yake, lakini nafasi hatarishi kabisa hii. Cheza pasi moja fupi, surprise mautundu wa ujanja. CD3 anao, anakwambia hinuka. CD3 bado ana umiliki wa mpira. Cheza kamba, lakini refa anakuambia umecheza madhambi. Hii ni faulu kuelekea upande wa Hodari, moja ya eneo mbaya sana, ni nje ya box kama mita 30 kidogo hivi. Moja ya eneo mbaya sana akikutana na mtu ambaye ni mtaalam wa kuyafanyia makaguzi. Mchezaji yuko hoi kabisa. Refari anahitaji madaktari kuja kuchukua mzigo wao. Hatuhitaji muda wa kupoteza na hatuna muda wa kupoteza. Nahitaji madaktari. Nafasi nzuri sana wanao CD3 Ghetto Boys, ni baada ya mchezaji wao kuliwa mguu na mchezaji wa Hodari, ni kama mita 30 hivi kuelekea lango. Mchezo mzuri sana kwa kushuhudiwa. Nafasi nzuri hiyo hapa wanayo CD3 Ghetto Boys. Wanahitaji mchezaji mmoja mzuri na mfundi kabisa wa kucheza kitaalam, anayejua kucheza na lango nyuma ya mpira akiwa amejipanga ni Dibal. Moja tunuku tulizotunukiwa hapa kambini Nyarugusu, kiwango kikubwa sana Dibal katika nafasi nyuma ya kete akiwa ni yeye amejipanga pale katika kutafutia hazi timu yake ya CD3 Ghetto Boys. Miguu 9 inakwenda kuhesabiwa kuweka ukuta. Nafasi nzuri sana kwa upande wa CD3 Ghetto Boys na ni nafasi mbaya kwa Hodari, kwani hii inaweza kupelekea Kupata bao lingine kabisa. Nyuma ya kete ni Dibal katika nafasi. Nini kinakwenda kuamua? Nini hatima ya hii foul? Inasubiriwa kipwenga cha refari. Refari ameamua, ameamuru katika nafasi, weka moja nzuri, lakini umekuwa ni pale pale, umemkuta golikipa wa Hodari. Toa jahazi kwa mbele, tukutane mbele huku. Cheza kazi nzuri katika nafasi wakiwa nayo Hodari, sambaza kete upande wa kushoto wa uwanja kule pembezoni, lakini imekuwa ni pasi mkaa Deni katika umiliki wake. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Sambaza kete kwa nane, namba 3 mgongoni, tafuta jicho la box, under control, jaribu kutafutia mpira njia yake, jaribu kutafutia mpira njia yake again, ni nje ya box hapa, amechukuliwa mpira, cheza v pass kumtafuta Dibal, lakini imekuwa ni pasi mkaa.
Bado anakimbiza nao, lakini
Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari baada ya beki namba 5 wa Hodari ambaye tena ni captain Nahoza kushindwa kufanyia umiliki mpira. Ni mpira wa kutupa kuelekea upande wa Hodari. Kasi katika nafasi, cheza v pass kumtafuta Dibal. Wapo what a pass, watu wana enjoy ball. What a pass. Oh, under control. Nani yule katika nafasi wanayo nani? Hodari hawa. Sambaza upendo, kifua kizuri sana katika nafasi anayo mchezaji wa Hodari, ameweka pasi moja nzuri, ni V pass, sambaza kete pembezoni mwa uwanja kule, lakini chachu ya uwanja na tope bana. Sambaza kete kule, Deni katika nafasi namba 15 mgongoni wa Hodari katika nafasi hii hapa, moja eneo mbaya, anajaribu kutafutia mpira njia yake, show me the way, cross moja nzuri, lakini ametoa jahazi ili lango linaendelea kuwa ngumu la CD3 Ghetto Boys. Ulinzi na safu ya ulinzi nzima inaendelea kuimarika. Refari anaitwa na meza kuu, yatakuwa ni matatizo ya kiufundi haya. Cheza kazi nzuri katika nafasi Hodari wanayo, weka kamba. Ukuta umekuwa ni mpevu, huu ni ukuta wa Yeriko kabisa. Katika nafasi wanao CD3, weka V pass kumtafuta nani? V pass namba 17 mgongoni, weka pasi moja nzuri sana, nafasi wanayo CD3, kamba amekosa, umekuwa ni mrefu dhidi ya lango. Moja mchezo mzuri sana CD3 ameuonesha hapa. Hii ni salamu kwa timu huko mbele, mjiandae. Oh, umiliki wa mpira akiwa nao mchezaji wa mcheza madhambi, ni foul kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys. Nafasi wanayo Hodari, anajaribu kutafutia mpira njia yake katika nafasi namba 11 mgongoni. Katika nafasi Hodari wanayo, cheza cross moja nzuri, lakini imetolewa jahazi na beki Kisiki Deni.
Kocha
Ni mpira wa kona kuelekea upande wa CD3 Ghetto Boys.
Zile nane za kuongeza kipindi chote. Sasa zile sita ambazo zilibaki kule akaongeza zimoja zake mbili.
Hii ni kona ya ukomo kabisa. Kona makini sana, sambaza kete pembezoni mwa uwanja, what a header, nafasi anayo. Sambaza kete pembezoni mwa uwanja ndani ya box. Safi sana, amejaribu kutengeneza mpira lakini umiliki wa mpira sasa wanao. Kwa mujibu wa refari anakwenda kutamatisha mchezo wa leo ambapo CD3 Ghetto Boys wameshinda kwa bao 2 dhidi ya Hodari. Ni nuru wameipata mashabiki na vijiji vya CD3, wamekwenda kuneemika na kuvuka hatua hii ya 16 bora. Tukutane hatua ya 10, hatua ya 8 bora, mchezo uliokuwa kibabe ndani ya uwanja wa kibabe wa Seve Stadium. Katika nafasi nzuri sana CD3 wameweza kuonyesha makali yao, nafasi nzuri wameufanya kabisa hapa, ni nuru wamekwenda nayo, huku Hodari wakiwa gizani dhidi ya mabao 2 Kuyapokea kutoka upande wa CD3 Ghetto Boys. Hii ni Kasaco TV ukiwa nami Shara Boy, nyuma ya kamera akiwa ni Zadon. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.